Tuelekee sasa katika kaunti ya Nyeri, eneo moja katika eneo la Mlima Kenya ambapo pia Rais mteule William Ruto alipata kuungwa mkono kwa wingi sana na wananchi. Tunaungana naye mwanahabari wetu Martin Munene aweze kutuarifu zaidi hisia za wananchi katika eneo hilo. Martin.
Naam, asante sana Nimrod, na kama unavyosema ni kuwa katika eneo hili la kati na haswa hapa katika kaunti ya Nyeri, uchaguzi huu ulikuwa na maana haswa ukizingatia kwamba katika kaunti ya Nyeri mgombea mwenza wa William Ruto Rigathi Gachagua ametoka hapa, na sasa hapo jana tuliweza kuona akitangazwa kama naibu rais ambaye amechaguliwa, na nataka tu tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa tuweze kusikia wana yapi ya kusema. Hapo jana usiku tuliweza kushuhudia wakazi wakijitokeza katika miji yote hapa katika kaunti ya Nyeri wakisherehekea ule ushindi, na sasa tuweze kujua wao mawazo yao yako vipi kuhusu swala hilo. Tuanze nawe, anataka ukaribia hapo, uniambie unaitwa nani kwa kifupi na unieleze unahisi vipi baada ya tukio la jana.
Kwa majina naitwa Mike Foley na ningependa kushukuru Wakenya sana. Tumejitokeza kwa njia nzuri, na kwa wale wenye hawajapata hii kiti tunawaambia tuendelee kueneza amani na tuzidi kushikilia nchi yetu, na napongeza rais wetu ambaye ni elect Daniel William Samoei Ruto, na nashukuru kwa dhati sana, na nasema tuzidi kuendelea vizuri na tuko pamoja, na tunaona at least Kenya saa hii it's just a new revolution. Mambo ya tumegeuza serikali sasa ni serikali ya hustler. Sasa wale wenye tuliwashida wakae kando kwanza, waonyeshwe vyenye how we do this thing.
Asante. Anasema kwamba anaona serikali ya hustler. Tuzungumza hapa, nataka uniambie unaitwa nani, maoni yako kuhusu kwanza, unahisi vipi na je, ni masuala gani ambayo labda unatarajia kutoka kwa serikali hii mpya?
Kwa majina ni David Malenge. Tuko na furaha kubwa sana juu ya Chebukati kusema Ruto ndio sasa nini president wa Kenya. Sasa tunataka serikali ifanye hii mambo haraka haraka, Ruto aapishwe ndio hii serikali ianze, mafuta iende chini, kaunga nini. Unajua hii ni serikali ya mahasura. Na mimi kama mkazi wa Mount Kenya tumeathiriwa na yellow fever. Yellow fever tuone, acha tuone vile kutakaa sasa. Najua mambo itakuwa sawa.
Labda tuweze kusikia sauti ya mama karibu hapa. Naona agopa kidogo. Njoo hapa basi. Anataka uniambie unaitwa nani kwa kifupi, unieleze unahisi vipi na labda matarajio yako kwa serikali ambayo Wakenya walichagua ni ipi?
Asante sana. Kwa majina ni Willy, mimi mkaaji wa Nakuru. Nafurahi sana kwa sababu tuko na amani. Nimeweza kusafiri siku hii yote, lakini kila mahali naona ni amani. Nafikiri kama nchi tumepiga hatua, kwa sababu kila wakati baada ya election kuna furugu, lakini wakati huu naona tunaendelea vizuri, tunafanya kazi. Shida tu ni tuko chini sana kihela, na ni kama tungeendelea hivi labda hata tungekosa chakula.
No.
Tunahofia serikali hii itatupigania kabisa. Hiyo ndio matumaini yetu.
Na asante. Anasema kwamba jambo la muhimu sana amani. Anasema ametoka Nakuru amefika hapa Nyeri. Wewe nataka uniambie unaitwa nani na uniambie unahisi vipi na matarajio yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Andrew Kinywa na mimi ni mkaaji wa Nyeri. Kwa kweli hatukumpigia Ruto, lakini tunamuunga mkono vile ni yeye ameshinda, ndio tuunge Kenya iendelee vizuri, tufanye kazi na kuwe na amani, na tutamuunga mkono kivyo vyote atakavyotaka. Na pia tunaomba mbunge wetu ambaye ni Ngunjiri, alikuwa Ngunjiri Wambugu, aunge mkono Ruto ndio tujenge Kenya iendelee mbele.
Naam, asante. Tumalizie na mzee mmoja hapa. Anataka wewe uniambie unaitwa nani na uniambie unahisi vipi na pia matarajio yako haswa, ama ni mambo gani ungetaka serikali ambayo yaja ambayo ni ya William Ruto ifanye?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa William Higa, mimi ni mkaaji wa Nyeri hii. Sisi wote kama Wakenya na Nyeri hii tumefurahi sana kwa ile matokeo chairman wetu Chebukati ametoa jana. Tulikuwa tunatarajia sana, tulikuwa kweli tumegoja with a lot of anxiety. We are very happy that many of us actually voted for Ruto.
Na tunafurahia ameshinda. Kitu ya muhimu ni ile amani tuko naye. Tumefurahia vile watu wetu wa makanisa na kila all the leaders walihubiri mambo ya amani. Hatujawahi ona uchaguzi mwingine hivi karibuni kama vile tuliona. Amani ilikuwa mingi kweli. Tungeuliza rais wetu, Rais Ruto atuangalie sana kwa sababu tuko chini sana. Mambo ya chakula na ndio kukawa watu wengi hawakujitokeza kupiga kura. Kwa hivyo mambo ya chakula, economy iko chini sana. Wale wako na magari wa abiria wote tuko na shida sana. Juu mafuta iko juu sana. Angalie hiyo sana. Asante sana. Asante. Asante.
Haya, amebadilisha mawazo, amesema atazungumza. Karibu hapa mama, nataka uniambie unaitwa nani, na pia unieleze wewe unahisi vipi na labda una matarajio gani?
Kwa majina naitwa Ann kutoka Nakuru, na kitu ya kwanza kabisa ni kushukuru Mungu. Tunajua kwamba kiongozi mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kutupatia kiongozi ambao ni mcha Mungu. Kitu ya pili ni kushukuru tena, hatujawahi ona amani kama hii. Kila mahali tuendapo kuna peace. Hiyo ni kitu moja tunashukuru. Kwa hivyo tunatarajia president wetu atimize ile haki aliahidi wa Kenya. Kwa hivyo tunashukuru na nahubiri amani, amani. Asante.
Asante. Nimrod hapo anasema amani, amani, na pia wanasema kwamba wanatarajia gharama ya maisha itaenda chini na ahadi ambazo ziliweza kutolewa na ule mrengo wa Kenya Kwanza zitaweza kutimia. Pia wanasema kwamba haswa vijana wanasema kwamba wanaona ni serikali ambayo itawajali, wanasema serikali ya Hustler, wanasema kwamba labda yale masuala ambayo huwasumbua walio chini basi huenda yakatiliwa ama yakapewa kipaumbele, na hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Nyeri. Biashara zikiwa ziko zinaendelea kama kawaida, shughuli za kila siku zikiwa zimerejea kama kawaida, siku moja tu baada ya mtu ambaye alitangazwa mshindi kuweza kutangazwa. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.